Hiyo hali. Maandiko matakatifu kitabu cha Nehemia, msomaji kwa haraka, Nehemia 5 kuanzia penyewe. Ndio hizi tabia, safari ya mtu anayetaka kufanikiwa kupitia njia ya Mungu kuna process. Endelea.
Nehemia 5 kuanzia penyewe.
Simama ndio usome.
Ndipo kukatokea kilio kikuu cha watu na wake zao juu ya ndugu zao Wayahudi. Maana walikuweko watu waliosema, sisi na wana wetu na binti zetu tu wengi, hatupate ngano tule tukaishi. Tena walikuweko wengine waliosema, tumeweka rehani mashamba yetu na mizabibu yetu na nyumba zetu tupate ngano kwa sababu ya njaa. Tena walikuweko wengine waliosema, tumekopa fedha ili kulipa kodi ya mfalme kwa kuweka rehani mashamba yetu na mizabibu yetu. Walakini miili yetu ni kama miili ya ndugu zetu na watoto wetu kama watoto wao. Kumbe mnawatia utumwani wana wetu na binti zetu kuwa watumishi, na baadhi ya binti zetu wamekwisha kutiwa utumwani, wala hatuwezi kujiepusha na hayo, maana watu wengine wana mashamba yetu na mizabibu yetu. 6. Nami nalikasirika sana niliposikia kilio chao na maneno yao. Ndipo nikafanya shauri na nafsi yangu, nikagombana na wakuu na mashehe, nikawaambia, mnatoza watu riba, kila mtu ndugu yake. Nikakutanisha makutano makubwa ili kushindana nao.
Some hapo.
Amen.
Kuna kitu Mungu anachukia katika maisha, kukopa riba ama kukopesha riba. Riba ni nini? Mwalimu tuambie. Interest. Ikiwa mtu yote aliyemwacha Mungu akaingia ndani ya riba, Mungu kasirika.
Amen.
Ikiwa kuna mtu anayepatia mtu fedha ili arudishe riba, Mungu kasirika na kuilani kazi ya mikono yako.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anasema ni Mungu mwenye wivu. Hao watu walikopesha watu mashamba, wakapeana mashamba zao, kukodesha mashamba ili wao wapate kukula. Wakakopesha ngano ili wapate kukula. Wakaanza kukopesha watu ngano, utanirudishia. Wakakodesha mashamba zao, wakakodesha. Ilibidi wakatia watoto wao katika roho ya utumwa. Roho ya utumwa, unafanya kazi ukilipa madeni. Watoto wakaambukisha watoto wao roho ya uchungu, roho ya madeni. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tulisoma Jumapili yale maandiko ambayo yanasema Mambo ya Nyakati wa Pili 4:9 ya kwamba Jabez mama yake alimzaa kwa uchungu, ya kwamba sasa hawa wanasema tulitia watoto wetu katika roho ya madeni, maana tulikodesha mashamba ili tupate kukula, tukakodeshea watu mpaka ngano zetu ili tupate kukula, tukakopesha watu pesa, tukapatia mfalme pia mashamba ili mfalme tuweze kulipa kodi ya nani? Ya mfalme. Walikodesha mashamba ili walipe kodi ya mfalme, lakini kumbe wakujua wameambukisha watoto wao roho ya madeni. Wakati unapoingia katika roho ya madeni, umejenga msingi na gap ya madeni. Ile pesa ambayo ungevumilia, ungesomesha watoto, inabidi mtoto akisoma pia na aingie katika madeni. Roho ya madeni imevunja ndoa za watu wengi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Utanisamea, nitahubiri huyu madeni ambaye anaitwa loan. Huyu mtu anaitwa loan ni mbaya na ni roho ya Freemason. Hata kama utapiga makofi nitakueleza leo. Watu wa Freemason walikaa wakasema, tunataka hao watu watutumikie sisi, watu waabudu sisi. Na ndio maana nchi yetu ilikamatwa kwa roho ya madeni. Hata mnamlaumu RUTO bure, aliyetuingiza kwa hiyo yuko. Na ndio maana baba akiwa na madeni, watoto wanakuwa na madeni, nyinyi mtakuwa na madeni. Kila mtu unaona ni deni, fuliza ngengenge. Akienda mbele za Mungu badala ya kuomba, mumeshakamatwa hivi. Unafikiria mtu anaomba Yesu anamwaga machozi, kumbe anakumbuka leo anakuja kusanywa. Hakuna Yesu ameomba hapo.
Yesu atukuzwe.
Amen.
Hakuna Mungu ameomba hapo. Akienda pastor, niombee madeni imeinuka. Sasa unapata pale pastor hii kama toka toka. Hapo hajamuita Mungu hata kidogo. Amemuita ule roho madeni, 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 madeni. Hakika anaenda kanisani kwa sababu ya madeni, anafunga kwa sababu ya madeni, hafungi kwa sababu ya kutafuta utukufu wa Kristo.
Ni kweli. Amen.
Ndio maana Freemason waligundua, wakatutia ndani ya roho ya madeni, wakatuweka yoko. Ukisema utoke ndani hakuna hata wachungaji. Sasa hiyo wamebaki kupoint RUTO, RUTO, RUTO. Bali Biblia inasema kwamba pasipo mashauri taifa huangamia. Pasipo makuhani Danieli waliishi kuombea nchi. Kina Yakobo waliishi kuombea nchi. Ni nani atasimama kuombea nchi? Wote wamebaki kulaumiana. Wewe, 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 wewe. Roho ya matusi na kulaumiana, chuki na masengenyo imeingia. Ndugu ako tayari kuua ndugu yake ndiye apate pesa. Ndugu ako tayari kusaliti ndugu yake ndiye apate pesa. Hata kuna wengine anaambia mke wake ya kwamba nishaona ya kwamba nenda ukaolewe na huyo mwanaume ujifanye rafiki yake ili atupe pesa si tukule ndani ya ndoa. Wakagundua, wakaweka watoto wetu ndani ya utumwa, wamekuwa malesbian. Maana anakupatia pesa, baadaye anakuambia kwamba nataka kuzini na wewe, wanakuwa malesbian. Wanaume pia anaambia hapana, sitaki kupatia hizo pesa, nataka nikuoe wewe mwanamke wangu, nikupe milioni 1 alafu uwe. Wanazidi kuzini, maana anakukopesha akihitaji akutumie vibaya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ili hii uchafu ilianza na mzungu. Mzungu ni mtu anaweza kukutumia vibaya. Najua usipige makofi. Nataka mzungu. Hapana. Wazungu wanaweza kutumia wewe vibaya. Baba yangu tukizaliwa tulilelewa na wazungu. Mzungu hataki ujue kumbe hiyo kitu, bali ukuwe mtumwa wake.
Oh yes.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na ndio maana wazungu walituambia Christmas ni tarehe 25, wataki, wakatuchorea picha hapo ya wazungu tuabudu wazungu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na ndio maana kule Washington ndio walianza kuabudu wale majini, wakaitengeneza vizuri huko. Ndio maana wakataka wakopeshe Kenya. Ndio Kenya mlijifanya waakili, mkawafukuza. Wakaleta corona hiyo mkaomba ikatoka. Lakini wakaenda wakapiga China. Maana China wakitengeneza original ndio bei kali ubaki ukiabudu. China akatengeneza mfano wa hiyo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Akaiweka bei rahisi. Alipoweka bei rahisi, wazungu wakaona mtaka kuwa superpower, wakatengeneza corona, wakaenda kuwapiga. Lakini nashukuru Uhuru. Wakaunda mashindani wakuje wadunge wa Kenya, ndio maana wa China wako Kenya. Lakini Mungu akasaidia.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa sababu wanataka uwe mtumwa. Au watu wanayekopesha watu loan, atakufanya kuwa mtumwa wake. Akisema leo, akiona kama unataka kuabudu Mungu, anakuja kupisha ndaku, anataka ya kwamba ulipe ile pesa ili wewe utetemeke umwabudu yeye. Hauwezi abudu Mungu sasa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unabaki unaabudu wale watu, anakuja kuupisha. Akishakupisha nataka pesa yangu ama uende jela. Itabidi ufanye vitu hata ukuwe na mpango wa kando. Maana umeona huyu mwanaume ana pesa, wacha nijifanye kwa huyu kidogo, lakini haupendi. Lakini itabidi ukuwe mpango wa kando wa mtu ndiye akupatie pesa, wewe ulipe ile pesa. Wanataka Freemason walikuwa na mbinu, maana yake ni kutawala dunia.
Amen.
Na Mungu asaidie president wangu. Hakuna deni tunakopa, tutaumia kwa muda, tunamsaidia kufunga hiyo roho.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hata kama hukumpea, sipika amen, sikumpatia, lakini ufunuo nakupatia.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Namwombea Mungu amsaidie mke wake Rachel aombe zaidi. Hakuna deni tunakopa, tunafunga hii ili Kenya hakuna kuabudu. Mlishuhudia juzi walipomwambia kwamba wanaume wampatie pesa, akakubali. Wakasema sasa itabidi wanaume kwa wanaume waoane. Akafika mahali akakataa. Wakampiga kumpeleka wapi? Aende kwa hospitali akufe. Lakini akaita wachungaji wakamsaidia kuomba. Hamkuweza kujua hiyo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Muombeeni mkubwa wenu, maana kila mtu anayewekwa heshima mamlaka, maandiko yanatuambia.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana nchi ikikamatwa, hata sisi tumekamatwa. Nchi ikiwa na madeni, hata sisi tutakuwa na madeni.
Oh, yes.
Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba watoto wetu tulikopa riba, tukaingiza watoto wetu katika utumwa. Wakati mama utakuwa unalipa loan, watoto wako watakuitisha vitu, wakikosa, devil atawatumia wanaume, "Wacha nikupatie pesa na ako shuleni ili nikutumie vibaya." Maana kuna vitu anahitaji pale shuleni, mzazi hawezi kufikia, mzazi analipa loan. Wakati mtoto msichana atajiingiza kwa vitu. Ndio maana kama kuna watu ambao ni malesbian, endeni watafute wasichana wenu wenye wako form 1, form 2, form 3, enda uangalie. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hata watoto wadogo ambao wanacheza, siku moja enda penye watoto wako wanacheza, enda uangalie ni mchezo gani wanacheza. Siku moja jifiche tu, wakicheza kwa plot, enda polepole ujifiche, uangalie ni mchezo gani wanacheza. Ndio utajua unalea vifaranga za mwewe ama unalea watoto.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ya kwamba hapo wanasema ya kwamba ilibidi sisi tukodeshe mashamba, tukope riba, lakini tukajiingiza katika roho ya utumwa. Ni uamuzi gani ambao umefanya? Shadrach, Meshach and Abednego inatufundisha nini? Mfalme akawaambia, mkitaka mpate chakula na niwasaidie, mkisikia sanduri, zeze na filimbi zikilia, muiname kwa sanamu yangu ya silver hii ya dhahabu, muinamie dhahabu yangu. Wakaambia mfalme, hata kama Mungu wetu hawezi tuokoa, hatutainamia sanamu yako ya pesa, tutamuinamia Mungu tupate kukula.
Amen.
Mfalme akasema, nitawasha moto mara saba. Akaambia, "E mfalme, uishi milele, hatutainamia hata ukiwasha moto."
Oh, yes.
Wakina Shadraka wakaambiwa, sasa twendeni kwenye moto. Wakiwa wanatembea, mtu wa nne ako nao.
Oh, yes.
Wakiwa wanatembea, mtu wa nne ako nao.
Amen.
Walipotupwa kwenye moto, Mungu alipunguza makali ya moto. Wale maaskari waliokuwa wakiwatupa, moto ilikuwa inavuta, wanaanguka ndani. Wao walichomeka, lakini Shadrach hawakuchomeka.
Amen.
Mtu wa nne alionekana.
Amen.
Hata ukitishwa namna gani, waambie utakufa njaa, wacha kuinamia sanamu za pesa. Wacha kuinamia pesa zao.
Yes.
Mtu asije kuambia kwamba nikuoe ukuwe mke wa pili kununulie shamba. Kataa, mkemee, huyo ni pepo. Anunulie mke wake kwanza, hata kama unaishi single. Kataa, mwabudu Mungu, atakufanikisha na utakuwa juu kuliko hao.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kataa kuwa mtumwa.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kataa kuwa mtumwa.
Yes.
Hata kama una pesa, kataa kuinamia shetani.
Ndio.
Simama imara, umtetee Bwana Yesu. Simama imara, umtetee Bwana Yesu. Simama imara, umtetee Bwana Yesu. Mtetee Bwana Yesu, naye atakutetea. Wakati utasimama imara na kuambia wale watu, enyi, sitakopa pesa zenu, nikuwe watumwa wenu. Hata kama watoto wangu wameandikiwa watasoma, lakini sikopi, nangoja Yesu. Fedha, dhahabu, yote ni yake.
Oh, yes.
Methali 18, Yesu anasema ya kwamba fedha, dhahabu iko katika mikono yangu.
Amen.
Nitawapatia wale wanipendao na wale wanitafutao. Ukimpenda Yesu zaidi, utakula, utakunywa, na utavaa, na utametameta, na utaringa ndani ya Yesu. Hata ukiwa na miaka 70, utarudishwa kuwa miaka 20.
Amen.
Oh, yes.
Ya nini kuzeeshwa na watu wa loan? Unakimbizwa kama mtumwa na katika nchi yako. Yaani nyumba ni yako, lakini ukiona ambia fungeni mlango, mwambieni si yuko. Hapana, sitakuwa mtumwa kwa nchi yangu.
Amen.
Mpaka inabidi uzime simu kwa sababu ya watu wa loan. Hapana. Yeyote ambaye ako na loan, hakuna kopa loan ingine, tunafunga na Mungu atumanishe msaidizi aje alipe hiyo loan na usikuwe mtumwa tena, tuanze kumwabudu Mungu.
Amen. Amen.
Ili waimbaji kama hawa wakiinua mikono kumwabudu Mungu, wanamwabudu Mungu, si kuabudu Mungu wakati wimbo imeshika, ndivyo anakuja anamwambia, "Na hujalipa loan." Unaona mwimbaji ameanza kushuka.
Chini kuimba. Wakati ameanza kuita Mungu, Mungu shuka, Mungu shuka, anaambiwa unajua leo inabidi unakuja kusanywa, inabidi anamwaga machozi, Yesu, Yesu. Nyinyi mnadhani sasa roho imeshika, kumbe anakumbuka vile atakuja kusanywa. Jamani, jamani, hatutakuwa watumwa tena.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tunaenda kuweka msingi ya maisha yetu. Sisi si watu wa loan, tunaenda kuunda msingi watu wakuje wakope kwetu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tunaenda kufanya uamuzi, maana Mungu anahitaji mtu anayefanya uamuzi. Mimi sitakopa namngoja Yesu, hata kama Yesu hautakuja kuniokoa, lakini sitakopa, nitajua wewe utaniokoa.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.